Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na kama unaelekea tena, tunaelekea kwenye michuano hii ya AFCON ambayo timu ya Taifa Stars imeweza kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa kwanza dhidi ya Uganda, mchezo ambao unaenda kupigwa Machi 23 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Taifa Stars atakuwa akianzia nyumbani kuikaribisha Uganda kutokea hapo majirani zetu kwa ajili ya kuitafuta tiketi ya kuendelea na michuano hii ya AFCON kwa mwaka 23, ambapo kikosi cha Taifa Stars kimeshawaita wachezaji wake kutoka ndani ya bara la Afrika lakini pia na nje kwa ajili ya maandalizi ya michuano hii ambayo inaenda kupigwa Machi 23 katika dimba la Benjamin Mkapa, tukishuhudia kabumbu safi kutoka kwa muunganiko wa wachezaji wetu wanaocheza vilabu mbalimbali, wengine wakiwa ni watani wa jadi, nikimzungumzia Simba pamoja na Yanga. Lakini taarifa kubwa ambayo imekuwa ikiwashtua watu wengi ilikuwa ni namna gani Feisal Salum Feitoto ameweza kuitwa, lakini pia Shomari Kapombe pamoja na Hussein Zimbwe Junior wameweza kuachwa. Kuna wataalamu wa soka wameweza kudadavua na mimi nitaleta kwenu kama ilivyokuwa. Wakati dunia wakipenda sana wachezaji wenye consistency, kiufupi waliocheza kwenye ubora kwa muda mrefu. Sehemu moja duniani ukiwa bora kwa muda mrefu, hilo ni tatizo kiufupi, hufurahishwa watu kadhaa. Simba ni moja kati ya timu yenye best local players kwa msimu zaidi ya 6 sasa. Bahati mbaya sana wameingia wachezaji watatu tu national team kwa mshangao mkubwa, lakini kwa upande mwingine ni faida kwa Simba kwa kuwa vijana wao watapumzika vyema ili kurejea kwenye mbio za mashindano, ukizungumzia na kuangalia ratiba yao namna gani ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo tunaamini bado wana uwezo wa kufanya vyema. Lakini pia amezungumza na kuweka wazi namna gani kumuita Feisal Salum Feitoto bado sio changamoto kubwa, kwa maana uwezo wake bado unaendelea kudhihirisha namna gani kumekuwa na faida kubwa. Kocha alivyoulizwa akazungumza na kusema kwamba kuitwa kwa Feisal Salum Feitoto kwenye timu ya taifa si jambo la kushangaa. Kila mwalimu angependa kufanya naye kazi. Ni kweli amekaa nje kwa zaidi ya miezi miwili, lakini kitu cha muhimu ni kwamba mchezaji alifanya pre-season. Hajacheza kwa miezi miwili, lakini haijalishi. Kwa mchezaji kama Feitoto hawezi kukaa bila kufanya mazoezi. Feitoto ni kijana mdogo ambaye anajituma na kujiamini na nidhamu yake ipo juu. Kwa ninavyomfahamu Feitoto atakuwa anafanya mazoezi, kwa hiyo kuitwa timu ya taifa sio kama ni jambo la kushangaza. Anastahili kuitwa na anafaa kabisa, kwa maana potential yake ni kubwa ndani ya kikosi chetu. Hata kama mimi ningekuwa kocha ningemuita kwa sababu ana msaada na uwezo wake ni mkubwa katika kuhakikisha anaipatia timu matokeo ambapo inakuwa inahitaji. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni baadhi ya kauli za wachambuzi, lakini pia wadau wa soka ambao wamekuwa wakielezea sakata zima la Feisal Salum Feitoto pamoja na wachezaji wawili wa Simba, hapa nikimzungumzia Shomari pamoja na Hussein ambao ni senior katika timu ya taifa, hakuwezwa kuachwa, lakini amezungumza na kuweka wazi kwamba uwezo wake bado unaendelea kuwa mkubwa. Huyo alikuwa ni Francis Baraza, kocha wa Singida Big Stars ambaye ameendelea kuonesha ukubwa wake katika michuano hii, lakini pia amezungumza kocha mkuu wa Taifa Stars Eden na kusema kwamba kikosi kipo kambini kwa ajili ya mazoezi na wanaamini mazoezi yatakuwa ni mazuri kwa maana maandalizi yamekuwa bora, lakini pia wachezaji wameendelea kuonesha motivation kubwa, kwa maana wameendelea kujitoa katika kuhakikisha wanatafuta consistency au wanatafuta mfumo ambao utakuwa unawabeba kama wachezaji, kwa maana walikuwa ni wachezaji wazuri lakini walikuwa wakicheza timu mbalimbali au timu tofauti. Kwa hiyo kuunganika kwao kwa mara moja kuna wahitaji wao kufanya mazoezi kwa nguvu, lakini pia kuhakikisha wanakuwa na consistency pamoja na mfumo mzuri ambao utahakikisha wao wanakuwa na aina moja ya uchezaji, kitu ambacho kitatupatia sisi kama team mafaida ya kupata magoli mapema katika michuano hii ya AFCON. Kwa maana mchezo wetu wa kwanza utakuwa ni dhidi ya Uganda ambao utaupigwa hapa ndani kwetu, hapa nikizungumzia Benjamin Mkapa, lakini tunaamini wachezaji wetu watapambana kuhakikisha wanatupatia matokeo mazuri. Sisi kama timu na benchi zima la ufundi tutahakikisha tunawapa kile ambacho tunaamini kitakuwa ni bora. Ni mara ya kwanza kukutana na wachezaji wote wa kikosi cha Taifa Stars, lakini nimepata wasaa wa kuangalia baadhi ya wachezaji namna gani wanacheza, lakini pia kuangalia mchango wao namna gani walikuwa wanaperform katika vilabu vyao. Nimegundua kwamba tuna kazi ndogo lakini ya kuwafundisha, kwa maana vitu vingi wana uwezo wavyo, lakini pia consistency yao ni kubwa, lakini tunaamini Kuwaweka pamoja ndio kitakuwa ni kitu cha msingi, waweze kucheza kama timu kusudi tuweze kupata matokeo pale inapohitajika. Lakini pia tunaamini wataendelea kufanya vyema na wataendelea kuhakikisha wanakuwa na fitness nzuri. Lakini pia kocha msaidizi wa Taifa Stars amezungumza na kuweka wazi kwamba kupitia benchi la ufundi wameridhishwa kabisa na kikosi walichokiita, kwa maana mpaka sasa wachezaji wetu wa ndani wameonyesha discipline na wameweza kuwasili kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo wa AFCON ambao unaenda kupigwa mwisho wa mwezi huu Machi 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kikosi cha Taifa Stars kitakuwa kikiwakaribisha majirani zetu, nikiwa nazungumzia Uganda katika mchezo wao wa kwanza ambao utaenda kupigwa hapo na Taifa Stars kuitafuta tiketi ya AFCON kwa mwaka huu 23 na 24. Kikosi tayari kimeanza mazoezi kambini na tayari kimeendelea kujinoa vyema kabisa katika michuano hii. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hili kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno hili, tunakuomba ubonyeze neno hilo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu pale tunapoziweka katika channel yetu pendwa. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoso Brand. Nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Mwambie ndugu jamaa na marafiki kwamba channel moja ya michezo ni Arena Sport na sio nyingine. Ulikuwa nami, utakuwa nami kila siku. Asanteni sana. Until next time, bye bye.